Mnajisikiaje kufika katika nchi ya Tanzania na kuona ziwa Victoria?
Kwangu kwa upande wangu mi nasema kwamba mazingira haya kwanza ni mazuri. Kwanza ni mara ya kwanza kuwa huku Tanzania, na leo katika ziara ambazo tumezifanya naona hii ziara inafaa kweli ili tuweze kujifahamisha yale ambayo yanajiri huku. Kwanza ukiona majabali upande huu mwingine wa kulia, namna ambavyo yanavyopendeza na miujiza mingine tu ambayo tunashangaa sana maumbile ya Mungu. Pia tumeingia katika hii boti kuona namna tunavyoelea kidogo kidogo. Tumeambiwa pia kuna mamba kwenye maji haya. Masuala mengi tu, ni ile tu leo tunapitia hapa kwa kidogo.
Mtaendaje kuambia Wakenya huko
Na Wakenya huko, njooni huku, njooni huku Mwanza huku muangalie mambo.
Tanzania?
Tanzania huku muone mambo.
Mnajisikiaje ndugu zetu kutoka Kenya?
Mahali hapa panapendeza kwa kweli. Sijayaona mazingira kama haya pale, ingawa sijatembea kila mahali, lakini nashukuru.
Kama kawaida tu mimi nasema kwanza niko katika nchi ya wazalendo.
Huko katika nchi gani?
Alafu ya wazalendo. Alafu cha pili ni wakarimu.
Wale Watanzania wanatusikiza katika kupitia channel ya Afya na Raha International TV, kwamba hao ni Wakenya wamekuja kuangalia pia ziwa Tanganyika, ziwa Victoria. Wamepata nafasi ya kutembea kupitia boti hapa katika eneo la ziwa Victoria. Wamefurahia sana, lakini kikubwa walichosema Watanzania ni wazalendo na ni wakarimu, wako katika nchi ya wazalendo na wakarimu. Kwa hiyo kwa kweli tumefurahi sana. Karibuni tena Wakenya katika nchi yetu ya Tanzania. Karibuni sana.
Asante. Shukuru sana, asante.
Mpate kupatia afya, mpate afya, lakini pia mpate raha kupitia nchi yetu ya Tanzania. Karibuni sana.
Asante. Asante.